Karibu tena katika mwendelezo wa series, visa, mikasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea katika chaneli yetu. This time tuko na Mama Hasani hapa. Nadhani tumeweza kuona tukio ambalo limeweza kutokea muda mchache uliopita hapa. Sasa nikuombe tu pamoja tuweze kusikiliza mpaka mwisho. Mama Hasani, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kwako?
Safi.
Mama bwana, tumeona bwana hilizi imekamatwa kwenye nyumba ya rafiki yako, hasimu wako mwenzio, sio nyumbani kwako, lakini gubu umeleta wewe, shida ni nini?
Ndio ungemuuliza pale na umbea wako.
Hapana, yeye yuko sahihi kwa sababu kitu kimekamatwa nyumbani kwake, kwa hiyo
Kimekamatwa na nani?
amekiokota nyumbani kwake, afu ni kitu cha ajabu.
Sasa kama amekiokota nyumbani kwake, na maana yeye ndo kakitupa, sikipo kwenye himaya yake.
Yes, kiko kwenye himaya yake.
Sasa
Lakini sasa Mama Hasani, kwa nini mambo haya yanazidi kutokea sana? Shida ni nini eti? Alafu nyinyi ni watu wazima.
yeye ndo anayetaka mambo hayo yatokee.
Yeah.
Eh. Kwa sababu siku zote ukimwingilia mtu kwenye himaya yake hawezi kukuacha.
Unajua ndio. Ndio. Ndio.
Mm.
Lakini wewe ndio umemuingilia kwenye himaya yake, kwa nini unadhani akuache? Kwa sababu yeye alikuwa sahihi. Yeye alikuwa
Wewe una uhakika gani kwamba ile hirizi ni ya kwangu?
Mimi sijasema ilizi ni ya kwako. Labda unashindwa kunielewa hapa Mama Hasani. Mimi ninasema kitendo cha wewe kwenda kuzuia kuichoma, kwa sababu yeye alichokuwa anakifanya ni kuchoma ilizi, na ilizi ameikuta nyumbani kwake. Unadhani nini ambacho kitakiwa kufanyika hapa?
Basi kashaichoma, si ameridhika na moyo wake, basi asubiri.
Ndio. Nachohofia kwako, kwa nini sasa umzuie asiichome? Shida ilikuwa ni nini mpaka kwenda kumzuia asiichome?
Nina maana yangu,
Maana ipi ambayo unayo ya kuzuia mtu asichome kitu kiko nyumbani kwake?
sitaki kuizungumza.
Ndio.
Mm.
Okay. Sawa. Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Mara nyingi matukio yakitokea katika familia hii, wewe unakuwa nyumbani lakini unakuja kuyasikia hata kama yakitaka kufanyika kisirisiri. Kwa mfano hili la kuchoma hilizi lilikuwa ni swala la kisirisiri ambalo lilikuwa linafanyika, lakini wewe kutoka nyumbani kwako umekuja mbio mbio mpaka kuja kugundua shida ilikuwa ni nini.
Ni shida sio shida.
Ndio.
Si yani, nikwambie kitu kimoja, mimi nina nguvu.
Ndio. Ndio, wewe niambie tu.
Mimi nina nguvu kubwa kuliko unavyoifikiria.
Ndio.
Na yule mama Salama nikitaka kumwangamiza, mimi ni dakika 2.
Ndio.
Kwa leo kanichefua. Sasa atasubiri ataona.
Okay, sawa. Hilo swali ambalo atasubiri ataona, hata yeye tumemuuliza kwamba mwenzio amekwambia utaona, akaniambia nitaona nini? Akasema tukuulize wewe. Basi wewe tuambie ni nini ambacho atakiona huyu mama.
Yeye asubirie tu.
Asubiri nini? Tunataka tuweze kutambua.
Asubiri tu ataona. Kwa sababu yeye si mchawi, afu uchawi wake anautumia vibaya, na uchawi wake anajifanya yeye ni mtakatifu, kumbe ni mchawi, ni wizard mzuri tu. Tunafanya wote kazi, isipokuwa tu ushirikiano ndo hatuna. Sasa mimi nitamkomesha.
Asi nashindwa kukuelewa Mama Hasani kwamba wewe na Mama Salama wote mnafanya kazi moja, lakini ushirikiano tu ndio hakuna.
Ushirikiano tu ndo hatuna.
Wewe unakiri wazi kwamba wewe ni mchawi, lakini mwenzio hajakiri wazi. Yeye anatuambia siku zote yeye ni mshirikina.
Ndio maana nikakwambia yule mama mnafiki.
Unafiki wake uko wapi mama? Mbona nashindwa kuuelewa?
Unafiki yule mama Salama ni mnafiki. Kama kupaa tunapaa wote, uchawi tunafanya wote. Sasa yani na pale tu amezugisha tu. Yani yule ni kampuni yangu, isipokuwa tu mishahara tofauti.
Lakini Mama Hasani, naomba nijaribu kuongea kidogo, pengine kwa hisia, pengine utanielewa bwana. Wewe kama mama yangu, kuna faida gani sana ya kuweza kushiriki kwenye masuala kama haya ambayo yanaendelea kutokea kila siku na hayana maana yoyote? Wewe unapata faida gani?
Wewe unaona kwangu hamna faida, lakini kwangu kuna faida.
Ipi?
Sitaki kukwambia kwangu kuna faida. Kwanza, faida yangu mimi ya kwanza ni watu kuniogopa. Alafu faida yangu ya pili ni kuimarisha mwili wangu. Hakuna mtu anaweza kunigusa.
Uchawi unaimarishaje mwili wako?
Si nimewekewa kinga.
Mimi unajua mwili mara zote unaimarishwa kwa mazoezi, na hayo ndio ambayo yanaimarisha mwili bwana. Wewe unatuambia uchawi, ilizi, kweli ilizi na kuimarisha mwili, how comes?
Inaimarisha mwili wangu, yani mtu anakuwa hawezi kunigusa. Yani kunifanyia kitu chochote kibaya. Huyo mama Salama mbona kajaribu sana afu kashindwa.
Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba Mama Salama naye yuko kwenye kampuni yangu. Isipokuwa anajifanya tu ni mtakatifu kwamba anajua kuchoma hirizi za wenzake. Sasa mimi lazima niende leo Kilingeni nikaongelee hili swala.
Kilingeni wapi?
Mimi napajua mwenyewe, sitaki kupataja.
Okay, sawa. Kinachokuuma sana wewe ni nini? Yaani kitu kimekutwa nyumbani kwa mtu, wewe kinachokuuma sana ni nini na unakataa sio cha kwako? Nini kinachokuuma?
Kwa nini achome? Hata kama ni cha kwangu au sio cha kwake.
Kachoma nyumbani kwake, wewe kinachokuuma sana ni nini? Yeye kaanzisha moto nyumbani kwake?
Yeye kwa nini achome?
Sawa, lakini unachoumia sana wewe ni nini? Kitu kimefanyika nyumbani kwake mwenyewe. Kwa nini uumie?
Mimi sijaumia. Wewe tuende kazi.
Mimi swali hilo hujanijibu. Kinachokuumiza sana wewe ni nini?
Kwa nini achome mzigo wangu?
Ah, kumbe ni wa kwako. Sasa ungesema, yani ungesema hata maswali yasingekuwa mengi sana.
Kwa nini achome mzigo wangu? Na ule mzigo umedondoka tu bahati mbaya. Ulikuwa unaenda sehemu nyingine.
Bahati mbaya unakujaje kudondokea kwenye nyumba ya hasimu wako bahati mbaya? Huoni kama umetega makusudi?
Basi ndio hapo kwamba nikwambie kwamba hata yeye yumo humo humo kwenye hii.
Haya mambo lakini nadhani mnapaswa kujirekebisha kuweza kuyaacha. Hayawasaidii chochote.
Wewe ndio unaona hayatusaidii.
Kweli, kwa sababu sioni advantage yoyote, faida yoyote ambayo
Yanatusaidia. Ndio umwambie Mama Salama aache.
inasemekana bwana, tatizo ni yule binti bwana, yule Husna. Inasemekana bwana Salama ndo amemsaidia pale. Kwa hiyo inasemekana umegathirika bwana kwa hicho ambacho kimefanyika.
Mimi sijakasirika kwamba Husna kutibiwa na Mama Salama. Nilichokasirika kwa nini amchukue akae naye?
Sasa
Umeshamtibia, mrudishe. Ina maana kwa sababu mimi nilikuwepo, sipo, nilitoka.
wewe kwa nini ukuweza kumtibu na amekaa kwako muda wote huo? I say.
Kwa hiyo mimi kilichoniuma sio kwamba kumtibia. Mimi kilichoniuma kwa nini amchukue Husna akae naye na kati ni jembe langu nimeshalinoa au panga langu nimeshalinoa, alafu mwingine aje alichukue tu akatie majani.
Lakini umelinoa, mbona ulishindwa kulifanyia kazi?
Kulifanyia kazi gani?
Kwa sababu upanga umeshalinoa, likiisha makali linoe tena, lakini hujalifanyia hivyo.
Ndio maana ninavyokuambia hivi, wewe hutaki kunielewa.
Ukaendelea kulikatia wakati bado butu.
Ndio maana nakwambiaje kwamba Mama Salama ameingia sana kwenye himaya yangu na mpaka sasa hivi huko alipofikia sasa ni kubaya, na mimi siwezi kukubali.
Unapata faida gani kuwa mchawi?
Mimi najua faida ninazozipata.
Achana nazo hizo mambo.
Siwezi kuacha.
Nakushauri tena mimi kama mwanao, achana nazo hizo mambo.
Siwezi, na wewe huwezi kunishauri.
Okay, sawa. Una jambo lolote la kuzungumza kwa sababu umesema Mama Salama ataona. Hebu tuambie bwana, ili hata tukipita pita kwao tumpe tahadhari bwana kwamba kipi kitakutokea.
Nyie mtaona tu, mtaona matokeo.